Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena tuzungumze michezo. Tunafahamu na tunatambua mchango wako na wasaa wako kwa ujumla, ndio maana tunazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakukusanyia habari mbalimbali zilizotukuka zinazohusu masuala ya kimichezo. Langu jina Njiva Othman na hii ni Kivumbi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na mbele yako ni mzee Kipepeo, kipenzi cha wananchi na mashabiki wa Young Africans. Popote wanapomuona wanafarijika kweli, mzee wetu anayezungumzia Yanga yao huwa wanasema hivyo. Na moja kwa moja ninaungana naye mzee Kipepeo. Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, twamshukuru Allah, kumekucha.
Kumekucha.
Naam.
Okay, tukianzia hapo mmepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Pamba Jiji, lakini hapo hapo mtani wako jana kapata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Kabla tuja kwenda kwenye medali za kimataifa, hapo kwanza mzee Kipepeo, una lipi la kuzungumza ikiwa mtani wako naye ameanza vizuri?
Ndo mpira na ndo tunavyotaka waanze vizuri, ijapokuwa tunatathmini kwamba Simba kacheza na nani, maana aliyecheza naye bado hatujamjua, na kama tunamjua lakini ujuzi wetu kwao umepungua kutokana na mwaka jana Simba alianza kama alivyoanza mwaka huu na mwaka huu ameanza kama alivyoanza. Watu wote tumeona wachezaji walioingia uwanjani upande wa Fountain Gate ni 13. Hiki ni kitendo ambacho kwa namna moja au nyingine hatujui wale waliocheza kama ndio first 11 au ina maana kwamba ndio waliobakia bakia, kwa sababu wachezaji wao wote hawakupata nafasi ya kucheza kutokana na sababu ambazo walizozijua wao waliozizungumza. Sasa kwa hili tunaona kwamba pointi 3 wamepata na magoli 3, lakini kwa kusema ukweli bado hatuwezi tukawahukumu kwa sababu wamecheza, lakini timu waliocheza nayo ni dhaifu na wachezaji waliocheza nao ni dhaifu, ni dhaifu na wachezaji waliocheza nao ni dhaifu.
Timu waliocheza nayo kwa unaubeza ushindi wa Simba.
Ushindi wa Simba kuubeza itakuwa sio rahisi kutokana na wamepata pointi 3, ndo kitu muhimu, isipokuwa nimebeza mashindano waliocheza. Manake kuna kupata ushindi na kupata ile competition. Jana hawakupata competition ya kusema kwamba wao itawafanya kwamba ionekane wamecheza mpira. Hata hao wana Simba nawaambia kwamba msijenge sana matumaini ya kusema mna timu, ngojeni kwanza, vumilieni, pamoja na kuwa mmepata pointi 3.
Kwa Simba hawana timu bado.
Si ya kuweza kusema wanayo au hawana, kwa sababu bado hawajaweza kucheza na timu ambayo inaweza ikawaweka kwenye level ya kujulikana kwamba wanayo timu au hawana, kwa sababu sisi Yanga tumeshajipigia kwa hao Simba, na mtu ukimpiga lazima utakuwa unamlet down, lazima umdharau kiasi fulani kwa kumdharau.
Kwa Simba mnawadharau.
Hawana uwezo wa kucheza na sisi, uwezo huo wao hawana.
Jana Simba mweusi ameanza kazi yake, Black Lion Jonathan Sowah akifungua ukurasa wa mabao akiwa na jezi nyekundu na nyeupe. Tayari ameshapachika bao lake la kwanza, ameingia kwenye orodha ya wafungaji hapo jana. Shughuli imeanza. Unamzungumziaje Jonathan Sowah? Watu wanamtabiria kiatu msimu huu na tayari ameanza siku ya jana.
Kwa jana siwezi nikamtathmini kwa sababu kacheza na timu gani. Timu aliyocheza nayo ni sawasawa na migomba ya ndizi, ukainolea shoka kwenda kukata alafu ukadai nimekata miti, utachekesha. Isipokuwa tungojee tufanye subira kidogo, tumwangalie Soa. Lakini huyo Soa kwa Yanga mtoto mdogo, hawezi kuchukua hicho kiatu mbele ya Yanga. Sasa kama atachukua Soa, Pacome atachukua nini?
Mbona huwa amechukua?
Alichukua, sio kwamba amechukua. Kama amechukua ingekuwa sasa hivi. Kama alichukua, wahenga wamesema mavi ya kale hayanuki. Tuangalie mwaka huu.
Okay, hapo hapo kwa uchache zaidi, lakini kuna michezo ambayo inakuja mbele. Tukianza na kesho, ninyi kama mzee wa baraza la ushauri La Young Africans, mzee Kipepeo. Kesho Yanga wanatupa karata yake, mchezo wa marejeano dhidi ya Wiliete Benguela hapa Benjamin Mkapa. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Mtaji wa mabao matatu, away anakuja kumaliza nyumbani.
Umeuliza kidogo hapo ulipouliza sasa umepiga Pentagon. Wale vijana wa Angola si wajinga sana kimchezo, wazuri, wanacheza vizuri, wanashambulia vizuri, performance wanayo mzuri, lakini sio kwa Yanga. Wao katika kuja, hakikisheni kwamba wamekuja kutekeleza ratiba ya michezo. Sasa we mtu kama yule tena wa kuweza kuniuliza itakuwaje? Nakwambia kesho mchezo wa burudani, mchezo mzuri. Sisi tunajipigia magoli yetu alafu tunaonyesha mpira. Basi hatuwafungi sana kama vile tuna.
Wanasema wamekutana na wabovu, wao ndio wamekutana na timu yenye ushindani.
Hayo ni maneno yao. Kama wao wametimiza timu, wamekutana na timu yenye ushindani, timu tuliocheza nayo sisi ni wabovu. Kila timu tunayoifunga Yanga ni mbovu, Simba tumewafunga, wao watakuwa nani? Nao watueleze kwamba ni wabovu sio wabovu, kwa sababu tumewapiga kama tulivyowapiga wale wa Angola. Sasa kama hivyo ndivyo, ikiwa wa Angola wabovu, basi wajihesabu na wao wabovu, kwa sababu alivyofungwa yule ndivyo alivyofungwa huyu, kasoro idadi ya magoli tu. Sasa huwezi ukasema kwamba unapigana na mwenzio eti uje kumwambia mtu kukosa kunipiga ngumi ya pua yule angeona huyo uliopigana naye pua hana, kwa nini wewe usimpige na wewe? Kwa hiyo haya yanakuwa sio maneno ya wakae wakinai waseme tu kwamba Yanga mpira wanao na hatuwawezi. Huo ndio uungwana, lakini wasitafutie sababu zisizokuwa na msingi. Sijui anacheza na timu mbovu, we mwenyewe tumekupiga, je, tupe jibu basi. Kwa hiyo sisi kwa
Kwa hiyo salamu zako kuelekea kwenye mchezo huu wa hapo kesho, unawaambia nini mashabiki na wanachama wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa matumaini kwa wananchi kuvuka hatua hii kwenda katika hatua inayofuata, kuyafikia malengo ambayo yamewekwa hatua ya makundi?
la kwanza kabla ya yote, nawaomba na kuwataka na wahamasisha na kuwakumbusha wapenzi wa Young Africa, wanachama wa Yanga Africa pamoja na mashabiki wa Yanga Africa, tujitokeze kwa wingi, twende tukaujaze Mkapa kwa kwenda kusherehekea furaha yetu. Wala msiwe na wasiwasi. Mzee Kipepeo sijawahi kuahidi halafu ikawa tofauti na ahadi yangu.
Sasa hapo unaahidi nini sasa hapo?
Nadhani mlio wengi, ushindi upo, furaha na waahidi wanayanga wasogee uwanja wa Taifa waende wakafurahi.
Kama unaziona ngapi hivi?
Dakika 90 zitaamua. Sisi tunachohitaji hata kama goli moja bila, lakini tuwe tumefunga pointi 3 muhimu. Lakini kufunga tutafunga.
Kwa kumalizia, watani wako wanacheza mchezo siku ya kesho kutwa, mnamo tarehe 28 siku ya Jumapili, wanatupa karata ya mchezo wa marejeano dhidi ya Gaborone ya pale nchini Botswana, mchezo ambao ulionekana kuwa na tafu ya aina yake mpaka ikaenda kujenga taswira kwa mashabiki ya kwamba Simba ndio amekutana na mfupa mgumu. Labda una lipi la kuzungumza mzee Kipepeo? Watani wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 28.
Game of chance. Atakayepata nafasi ndio atakayepita.
Unamwona mnyama akienda?
Ndio maana nikasema game of chance. Siwezi nikamwambia mnyama anaweza kwenda au la. Waliocheza nao ni wachezaji wale, hawakuja kuimba taarabu, na uwezo wa Simba na ufahamu kwa ni mdogo sana, tena mdogo sana. Kwa hiyo wasitegemee kwa kusema kwa Mkapa hatoki mtu au nyumbani ndio itakubeba. Wanaweza wakafa hapa hapa nyumbani. Wajitahidi. Mimi ninachowaambia wajitahidi. Timu Simba hana, na bahati mzuri mpaka inafikia siku ya leo sijawahi kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamefanya vile wanavyofanyaga kwenda makaburini kumuomba maiti Awasaidie kucheza, kitu ambacho wanachekesha. Kwa wastani inawezekana pengine kutokana na ushauri wangu labda wameuelewa kusema kwamba maiti haitokusaidia wewe, acha kwenda kaburini, kaa nyumbani, ukitaka muombee maghfira maiti. Maiti anataka asaidiwe, sio maiti akusaidie wewe. Wewe atakusaidia nini? Yeye mwenyewe keshajifia maskini. Huko aliko anapambana na mambo mangapi wewe unayajua. Aache mambo ya huko akusaidie wewe huku mpira kushinda. Hayo mambo mnajidanganya. Muombee maghfira, usiende makaburini kuomba, huo ushirikina, na mtakwenda motoni bila ya sababu. Tunachosema mpira ni mipango, kujiandaa na kuingia uwanjani, kuwa na wachezaji walio bora. Tafuteni kocha aliyokuwa na uweledi aweze kuwa kochi, mtakwenda. Jitahidini hata kwa kuiga, japokuwa hamuwezi kusema, basi nyinyi angalau kimoyomoyo semeni, ngojea tuwajaribu kama vile wanavyofanya Yanga, huenda mkafanikiwa pengine. Najua kusema kutafuta kocha mzuri, kutafuta wachezaji wazuri wenye ubora
Wafanye vipi? Wafanye vipi sasa? Vipi kuhusu kocha ambaye atakasimama katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Gaborone, kwa maana ya Hemed Morocco, kocha mkuu wa Taifa Stars? Pengine kuna ushawishi ambapo wanasimba wengine wanasema kwamba labda wambakishe huyo huyo, wasiende kutafuta kocha mwingine. Labda maoni yako ni yapi sasa mzee wangu, kwa kumalizia, ili tuweze kuweka nukta?
Mimi kutoa maoni dhidi ya kocha aliyokuja Simba huyo, nani anaitwa yule, Hemedi Morocco.
Hemed Morocco.
Siwezi kumzungumzia Hemedi Morocco na wala siwezi kuizungumzia Simba kwa sababu Simba mimi hainihusu. Mimi ombi langu, kama watataka maoni yangu, naomba wachukue aliyekuwa kocha mbovu kabisa na hao wachezaji wawe wabovu zaidi ili wapate kufungwa. Ndio ombi langu. Tena mimi nataka wafungwe kabisa. Maana yake kidomodomo kiwatoke. Laiti kama wangetoa kusalenda kusema kweli, wakakiri na kukubali kwamba sisi kweli tuko chini zidi ya Yanga, ningewaombea hata ushauri, ningewapa njia gani ambazo sisi tulizopita mpaka tukaweza kupata ufaulu wa aina kama hii na maendeleo ya klabu ya Simba ya Yanga yanaenda. Ningewaonyesha njia za kupita, lakini kwa kuwa wana asili ya kiburi, hawataki kukubali kwamba Yanga ndio baba yao, basi mimi nawaombea wazidi kudidimia ili niweze kuzidisha furaha ndani ya nafsi yangu, na watafungwa sana.
Kwa hiyo unaombea dua mbaya siku ya kesho, siku ya kesho kutwa.
Kwangu mimi dua hilo sio baya, zuri sana hilo la kufungwa Simba kesho.
Unaombea wafungwe.
Na waombea wafungwe sio kesho tu, na siku zijazo. Sasa mimi Simba nimuombee kushinda Simba, mimi ananihusu nini? Na mimi mpinzani wangu wakati wote.
Jambo la kitaifa hili.
Kama ikiwa taifa yeye kashindwa, kashatuombea mara ngapi? Maana yake isiwe sisi kuwaombea Simba tu, na wao wangetuombea sisi. Wametuombea mara ngapi? Sisi tukawa watovu wa nidhamu, hatujui fadhila kutokuwaombea wao. Wao sisi wanatuombea mabaya, ndivyo tunavyo. Maana yake kadiri wanavyofanya ndivyo tunavyofanya. Tukutane uwanjani na wao wakija uwanjani, ndio maana tunawagonga nyundo za kichwa, na wao wenyewe wanazijua hizo, zimeshawaumiza sana hizo.
Shukrani sana mzee Kipepeo.
Mimi nashukuru kwa hilo na Mungu awabariki sana, kazi mzuri.
Asante sana.
Asante.